Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji, msikilizaji wetu mzuri wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Leo ni siku njema ambayo Bwana ametupatia ili kuweza kutafakari tena neno lake. Hata siku ya leo tuweze kushinda katika tafakari hii. Tafakari yetu ya leo inatoka katika kitabu kile cha Ayubu sura ile ya 38 kuanzia mstari wa kwanza, nami ninayesema nawe ninaitwa Hellen Sogia. Karibu tuweze kwenda pamoja. Mstari wa kwanza sura 38 anasema, ndipo Bwana akamjibu Ayubu katika upepo wa kisulisuli na kusema, ni nani huyo atiaye mashauri giza kwa maneno yasiyo na maarifa? Basi jifunge kiuno kama mwanamume. Ulikuwa wapi nilipoiweka misingi ya nchi? Haya, sema kama ukiwa na ufahamu. Ni nani aliyeamrisha vipimo vyake, kama ukijua? Au ni nani aliyenyosha kamba juu yake? Misingi yake ilikazwa juu ya kitu gani? Au ni nani aliyeweka jiwe lake la pembeni? Jamani, kuna vitu ambavyo hata kama hatutaki vinatupa sisi kukubali kwamba Mungu yupo. Na kukubali kwamba Mungu yupo ni kutokana na vitu vyake vya asili. Asilia. Vitu ambavyo aliviumba, vitu ambavyo vipo, vitu ambavyo vipo lakini bado vinaweza vikaniangamiza mimi mwanadamu. Hiyo inatuonyesha kwamba Mungu yupo na kila kitu kilichowekwa kimepewa uwezo wake. Kiangalia, bahari imewekwa lakini imepewa uwezo wake. Ni maji tu. Kiangalia unaona ni maji, lakini ni maji tu, ila yanaweza kamuua mtu. Maji hayo yanakupeleka. Kiangalia mti, ni mti tu ukiuona, lakini ukikuangukia unakumaliza. So kuna vitu nikianza kuvitaja ni vingi ambavyo vinathibitisha ya kwamba Mungu yupo, na kwa sababu ametenda ama ameumba, amefanya vitu ambavyo vina uweza wa uhai ndani yake, hata vinaweza vikamwangamiza mtu. Chochote ambacho hakina uhai hakina uwezo wa kuangamiza, lakini chochote kilicho na uhai ndio kimebeba uweza wa kuangamiza, uweza wa kusimamisha. Sasa sisi kama watumishi ama kama watu tuliookoka ama hata kama sijaokoka, jamani, hauhitaji kuokoka ndio uamini kwamba Mungu yupo. Kama haujaokoka, na siuamini basi kutokana na vitu vilivyopo, siuamini kutokana na asili yake, siuamini kutokana na ardhi unayoikanyaga, siuamini basi kutokana na uumbaji wake ambao unaouona, siuamini basi kwa jinsi ambavyo unaona amewapamba ndege, amewapamba wanyama, kila kitu kimetengenezwa ama kimeumbwa kwa staili yake na kwa jinsi yake. Hicho kinatosha sisi kujua ama kuamini ya kwamba Mungu yupo. Na kwa sababu hiyo, sio kwamba Mungu yupo tu, ila uweza wake ni wa ajabu. Mamlaka yake ni ya kipekee. Tunaona hapa akimjibu Ayubu. Ayubu alikuwa amefika mahali akapoteza tumaini. Akawa kama vile hajui tena kama Mungu yupo. Akasikiliza maneno ya watu ambayo walifanya Mungu akaonekana duni mbele ya Ayubu. Lakini kwa yeye kumuona Mungu ni duni haikumfanya Mungu kuwa duni. Ndio maana alipofika wakati akaanza kumhoji maswali haya. Ni mengi maswali hayo ambaye alimhoji Ayubu kwamba nieleze sasa, kama wewe unafahamu, wewe si unasema mimi sipo, si unasema kwamba mimi sipo, nimekufa, sipo, siishi, I don't exist, kwa sababu umeona pesa zimeenda, kwa sababu umeona watoto wameenda, kwa sababu umeona kazi umefukuzwa, kwa sababu umeona biashara imekufa, kwa hiyo unaona kwamba mimi sipo. Kama jinsi ambavyo unavyoweza kufikiri wewe na mimi. Mara ngapi ambapo sasa tunapoona jambo baya limetokea kwetu, tunaona kama vile Mungu hayupo, tunaona kama vile ametuacha, tunaona kama vile basi tena mwisho ndio imefika katika maisha yangu, hakuna kitu tena. Lakini kama Mungu bado anaishi, Kama yeye anaishi na bado amenipa kuishi, ina maana uhai wa kuishi kwangu bado upo. Na kama uhai wa kuishi kwangu bado upo, yeye aliyeumba bahari, yeye aliyeweka mipaka bahari, yeye aliyefanya hiki na kile, akaweka uzima ndani ya miti na mimea inamsubiri yeye. Inamsubiri yeye siku ambayo ataikata kwamba haifai tena, iondolewe. Wacha sisi tunaua. Unajua tunaua sana. Kuna yani tunaua asili yake. Tunakata miti. Sijakwambia kwamba kukata miti ni dhambi. Tunakata miti kabla wakati wake wa kuzeeka mpaka mwenyewe aanguke. Wakati Mungu anasema sasa wewe basi kuishi kwako kumeisha, umeshazaa vya kutosha, sasa kauka. Amri inatoka, kauka. Kwa hiyo anakauka. Unashangaa majani yanaanza kupuputika. Sijui kama ulishawahi kuwaza kitu cha namna hiyo. Wewe mwanadamu unayefikiri kwamba una akili kuliko Mungu. Wewe mwanadamu unayefikiri kwamba una ufahamu kuliko Mungu. Ulishawahi kuwaza kwamba hata na miti nayo inangojea amri ya kuondolewa duniani? Tunajua kusema miti inazeeka, inazeeshwa na nini? Kwa sababu kuna uhai ndani yake. Na mimi pia ninazeeka kwa sababu kuna uhai ndani yangu. Na mimi ni miaka yangu inaenda kwa sababu kuna uhai ndani yangu. Lakini yote hayo yanipe mimi kufahamu kwamba Mungu yupo. Na sio kwamba yupo tu, uweza wake upo. Na sio kwamba upo tu, uweza wake unatenda kazi. Na mamlaka yake inatenda kazi. Kwa nini mimi mwanadamu nisije nikawa kama mti basi? Yaani sisemi ukasimame tu mahali hivyo, kwa sababu miti asili yake sio ya kutembea. Mwanadamu asili yake ni kutembea. Kwa nini sikae katika asili yangu nikaenda pamoja na jinsi ambavyo Mungu amenikusudia mpaka ifike siku yangu basi na ndio niondoke? Kwa nini najiondoa kwenye maisha mwenyewe? Eti kwa sababu umefukuzwa kazi, unawaza wewe mpaka unapata stress. Eti kwa sababu biashara imekufa, kwa sababu ulikopa benki, kwa hiyo biashara tena imekufa, kwa hiyo sasa unaenda kujinyonga. Kila itwapo leo tunasikia watu wamekatiza maisha yao. Uliona lini mti ukijikata wenyewe? Mungu ndio anayeondoa uhai wake. Hata kama ni wakati unatakiwa uondoke, ni upepo utakuja, kaa unapita mti unashindwa kustahimili, ndio kunaonyesha pap, mti unaanguka. Sasa wewe kwa nini unajiondoa wewe mwenyewe jamani? Ni dhiki gani, ni tabu gani ambayo hapa duniani inakupa wewe mpaka kuona kwamba unakufa, kwamba unastahili kufa kabla Mungu hajataka uondoke? Je, umefanya nini hapa duniani mpaka unaona kwamba wakati wako wa kuishi umeisha, basi uondoke? Yamkini hujaanza hata kufanya kile ambacho Mungu alikuwa ametaka ufanye. Neema Mungu iweze kutosha sisi watu tunaoishi duniani. Usije ukakata tamaa na maisha. Maisha sio ya kwako wewe, yako mikononi mwake Mungu aliyoweka ya kwako. Kwamba hayo aliyokuwekea yaweza kuta kwamba ndio mapito yako. Kwani hivi hauelewi kwamba kuna misimu jamani? Haujaona hata majani, unakuta miti inapuputika majani wakati ambapo ni wakati wa kupuputika. Na ikifika wakati wa kushamiri utakataa kwamba mti huu kuna siku ulikosa majani. Lakini ni majira yake. Kwa nini wewe unayakataa majira? Kwa nini wewe unakataa wakati? Unataka kila siku uwe na majira ya aina moja. Hatujaumbwa hivyo. Uweza wa Mungu upo na unatenda kazi katika nguvu zake na katika asili yake kama jinsi alivyoweka. Sasa sisi kama wanadamu, weka tumaini lako kwa Mungu. Usije ukakata tamaa kwa sababu sijui kazi imekufa, kwa sababu sijui umeachwa na mume. Tena wakati wengine watu wanafanya hata makosa makubwa kabisa. Mtu si mume wako, eti unaenda kujinyonga kwa sababu rafiki yako sijui mchumba wako amekukataa. Una akili sawa sawa kweli mtu wewe uliyofanya hivyo? Ndio maana ukijinyonga unaenda kuzimu. Hauwezi kusema kwamba natubu alafu ndio nikajinyonge. Ni kwamba umetubu lakini ukaingia kutenda dhambi. Kwa hiyo hakuna kusema ati kwamba unakatisha maisha yako alafu uje ukaende kwa Mungu. Huko uliko tafuta kwenda kutangulia ni kubaya kuliko hata hapa mahali Mungu amekuweka ukae. Kwa nini, why can't we appreciate God? Kwa nini tusimu appreciate Mungu? Kwa nini tusimkubalie Mungu? Kwa nini tusimtukuze Mungu katika kila uhai na maisha aliyotupatia? Kwa nini unataka uone umepata pesa tu ndio uone kwamba unaweza kumtukuza Mungu? Mwingine akasema kwamba nitaabuduje na mimi sina pesa, sina mali. Wacha nitafute mali kwanza. Ndio mnaenda kujinyonga sasa. Mnaingia kwenye dhambi, mnajitanguliza. Unaenda kutafuta pesa, kumbe unakimbilia jehanamu. Kwa sababu mwisho wa kuisha unakuta umeenda kujisongamanisha na mambo ambayo yanakusonga we mwenyewe na yanakukamata we mwenyewe, na mwisho wa kuisha unakosa namna ya kutoka hapo. Akili yako fupi ilivyo mwanadamu, unaenda kujiua.
Haya, ulikuwa unakimbilia wapi? Na ukijiua hakuna mahali unaenda, uendi mbinguni, utashuka kule kwa shetani. Yeye aliyekukimbiza akakufanya uone kwamba Mungu hayupo, anakuchukua. Lakini tunajifunza nini katika tafakari ya leo? Tunajifunza kwamba Mungu yupo na uweza wake upo na unatenda kazi. Hakuna lisilowezekana kwake Mungu. Lakini ukiamini, wewe unaamini wewe ni nani? Unaamini Mungu amekuweka hapa duniani kufanya nini? Na je, unaamini kwamba utakamilisha kusudi la kuumbwa kwako? Angalia usiwe mzururaji huku duniani na ukaondoka hapa duniani kwa hasara. Leo fanya maamuzi ili uweze kukaa katika nafasi ya Mungu. Usiangalie mapito yako ya leo. Kesho yako unaijua. Usiipangilie kesho yako kwa vishindo vyote. Unajua mpango wa Mungu juu ya maisha yako wa kesho. Usije ukakata tamaa kwa sababu ya jana. Ukasema sasa kesho itakuwaje? Kwa hiyo wacha mimi nifanye hivi. Nasema na wewe ambaye uliyekata tamaa. Nasema na wewe ambaye uliyetaka kwenda kujinyonga. Nasema na wewe uliyefanya maamuzi magumu. Nasema na wewe uliyefanya maamuzi ya kuzira vitu, ukaacha na vitu ambavyo ndio mlango wako wa kuishi kutokea upande wa pili ukaviacha kwa sababu kitu fulani kiliharibika. Hapana. Hayo yote ni masumbuko na mahangaiko ya kwenye nafsi ambayo haijamjua Mungu katika uweza wake. Leo ukatambue kabisa, Ayubu aliishi katika kipindi hicho kigumu akidanganyika na maneno ya kibinadamu kama unavyodanganyika na mawazo ya kibinadamu. Na yeye alidanganyika hivyo hivyo, maneno ya kibinadamu yalimzungusha, akamwingiza mawazo ya kibinadamu, yakamzungusha akili, mwisho akaona Mungu hayupo, mwisho akajiona mwenye haki machoni pake penyewe. Usijione mwenye haki machoni pako kwenyewe. Wewe haki yako iko ndani ya Kristo Yesu, na yeye ndiyo mpaji wako. Kwa nini unaacha kuamini? Mpaka masumbufu yanakusonga hivyo? Sawa, lazima tufanye kazi ndio tule. Ni sawa. Sasa huyo mtu anayesema kwamba fanya kazi ndio ukale, kazi yenyewe umefanya imekusonga sasa, kazi ndio imeenda kukunyonga. Hakuna kitu ambacho unaweza kufanya nje ya Kristo Yesu. Kristo Yesu lazima ahusike kwenye kazi zako. Usiende kufanya peke yako. Unaenda kutaka kazi, unaambiwa lete ngono ya mwili wako. Unatoa ngono ya mwili wako. Umejenga hiyo kazi kwenye msingi gani sasa? Alafu unaenda kanisani kushuhudia kwamba nilikuwa naomba Mungu, hata wapendwa niliwashirikisha muniombee, Na Mungu ametenda. Mungu gani ametenda wakati umetoa rushwa wa mwili wako? Umeingia kwenye zinaa. Kwa nini wewe kama uliwapa watu kuomba na wewe kama unaomba, kwa nini usiamini Mungu anafanya mpaka ukatoe rushwa wa ngono? Kwa nini usiamini kwamba Mungu anafanya mpaka uende kwa mganga? Why? Why? Mungu anaweza. Ndio Ayubu alipita katika dhiki hiyo alipojiona mwenye haki machoni pake mwenyewe. Kapita kwenye dhiki hiyo akisikiliza maneno ya wanadamu. Wakampampa, wakamshauri walivyoweza kumshauri. Siku ya siku Mungu alipotuma mtumishi wake Elihu, aligeuza moyo na ufahamu wa Ayubu. Na wacha leo katika tafakari hii ufahamu wako ugeuzwe, moyo wako ugeuzwe, ubebe nia ya Kristo, uwaze kama Kristo, uweze kuelewa uweza wake ni wa pekee. Watu wamemfananisha Mungu na waganga, Mungu na vitu viharibikavyo. Mungu sio huyo. Uweza wake ni wa pekee na ni mpaka siku utaufahamu, ambaye ndio maana tumekuja na tafakari hii leo. Bwana ametupatia ili tuweze kumfahamu na kumjua katika uweza wake, kama jinsi alivyosema na Ayubu kumtambulisha kwamba wewe na kuuliza neno nawe uniambie. Hilo ndio neno Mungu alimwambia, alianza naye. Ni nani huyu atiaye mashauri giza? Kwamba anasema habari ya wale watu watatu, wapambe watatu wabaya waliokwenda kumtoa Ayubu kwenye nafasi yake. Na wewe ni marafiki wangapi ambao unao wanakupa ushauri wa kibinadamu mpaka unashindwa kumtumaini Mungu? Unasema nilishauriana na fulani, nilimweleza fulani, nilimweleza huyu, akanishauri hivi. Anasema ni nani wewe utiaye sasa mashauri giza kwa maneno yasiyo maarifa? Basi jifunge viuno kama mwanamume. Nikuulize maswali sasa, maana nitakuuliza neno nawe niambie. Ayubu anaulizwa sasa. Ulikuwa wapi nilipoweka misingi ya nchi? Where were you? Ayubu anageuka kichwa hivi, anageuka kichwa hivi. Haya, sema kama ukiwa na ufahamu nijibu.
Hana cha kujibu. Ni nani aliyeimarisha vipimo vyake? Kama ukijua nijibu. Hana cha kujibu. Ni nani aliyenyosha kamba juu yake? Ayubu hana cha kujibu. Misingi yake ilikazwa juu ya kitu gani? Kimya, hakuna majibu. Hau ni nani aliyeweka jiwe lake la pembeni? Kimya. Hata Ayubu sidhani kama alikuwa anajua kwamba kuna jiwe la pembeni limewekwa. Lakini leo na mimi na wewe tunajifunza pia kuna jiwe la pembeni ambalo limeweka kujenga msingi ya dunia hii. Sema sasa, jibu, hawezi kujibu. Hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja, wewe ulikuwa wapi? Wakati nikiziumba nikiziachilia zisimame? Kimya. Na wana wote wa Mungu walipopiga kelele kwa furaha, ulikuwa wapi? Kimya. Au ni nani aliyefunga bahari kwa milango, ikaikiwa mipaka isivuke mipaka yake? Ulikuwa wapi wewe? Kimya. Je, ndugu yangu, wewe una la kujibu? Ayubu alikosa majibu, lakini je, wewe una la kujibu? Kama una la kujibu, basi unaweza kumjibu Mungu. Lakini kama hauna, na ukanyamaze kimya, ukamwamini na kumtumaini Mungu kwenye kazi zako. Usimchanganye Mungu na waganga, usimchanganye Mungu na ufahamu wa kibinadamu. Anaweza kukusimamia na anaweza kutenda. Mungu atubariki. Sante kwa kuwa ni mwaminifu. Sante Bwana Yesu kwa kuwa umesema nasi. Twajiweka wakfu mikononi mwako. Sante kwa neno lako. Umetutia moyo, umetupa kufahamu, umetuimarisha. Twajiweka wakfu mikononi mwako, tukiomba neema yako ikatutoshe. Tulipokosea tutakase kwa damu yako takatifu, tusafishe ili tuweze kusimama mbele yako kwa haki. Asante kwa kuwa wewe ni mwenye haki na haki yetu iko ndani yako. Ni wewe utakayetuhesabia haki, lakini kwa kutuhesabia haki tunaungama mbele zako tukiomba ukatupe nafasi. Katika jina lako Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mungu atubariki.